Habari za kushinda. Naitwa Dr. Baraka Charles Kulwa, niko hospitali ya Charles Kulwa Memorial Hospital. Leo napenda kufundisha kuhusu swala la uzazi, wanaita infertility au kushindwa kupata ujauzito au kuzalisha au watu wengine wanaita ugumba. Kwanza katika jamii yetu lazima tuelewe kuna maneno mawili yanachanganya kidogo. Kuna watu wanasema utasa na ugumba. Ni vizuri kutambua hayo mambo. Mtu ambaye ni tasa ni kwamba hana kabisa uwezekano wa kuzaa, kwamba labda na matatizo, labda hana kizazi, lakini mayai yanaweza kuwa nayo. Lakini kuna mtu ambaye ni ana ugumba, ni tatizo la kushindwa kupata ujauzito, lakini au kumpa mtu ujauzito, lakini ni tatizo ambalo linatibika. Sasa kitaalamu tunasema endapo watu waliokaa pamoja, waliooana au walio na mahusiano waweze kukutana walau mara tatu kwa wiki kwa muda wa miaka 2, ni hapo ndipo ambapo wanapaswa kuanza kuchukua tahadhari kwamba tuanze kuchukua hatua na kufuatilia hospitalini kwamba labda kuna shida ya uzazi. Sasa tunapenda kujua dalili sababu ambazo zinasababisha sana swala la tatizo la uzazi. Sababu kubwa ziko kwa wanawake, zipo kwa wanaume na ziko mchanganyiko. Sasa kwa wanawake ni nyingi sana, lakini tutaangalia ambazo zinajitokeza mara kwa mara. La kwanza linalosumbua sana katika jamii zetu ni maambukizi katika via vya uzazi ya bakteria ambao PID. PID inaweza ikasababisha sana tatizo la ugumba, kwa sababu kama tulivyokwishaeleza siku za nyuma huko kwamba mara nyingine inatengeneza vitu kama makovu na kusababisha mirija ya kuziba, na inaweza ikasababisha shida hiyo ya kushindwa mtu kupata ujauzito. Lakini pia inawezekana kuwa kuna uvimbe katika mfuko wa uzazi kama wanaita fibroid, ambao uvimbe ule unaweza ukasababisha mtoto akashindwa kukaa katika mfuko wa uzazi, na matokeo yake ikawa kuna changamoto ya kushindwa kupata ujauzito. Kuna sababu pia ambazo wanasema ni zinaweza kuwa labda changamoto ziko kwenye mayai huku, kwamba kwenye mayai ya kina mama au wanawake mara nyingine inatokea mayai yanakuwa hayakomai kulingana na sababu mbalimbali, au watu wengine yale mayai hayazalishwi. Yule mtu anaingia katika mzunguko wake kama kawaida, lakini ni mzunguko usiokuwa na mayai, tunasema anovulatory cycles. Na mara nyingine kuna uvimbe fulani ambao unajitokeza kwenye mayai huku, tunasema PCOS, ambao ule uvimbe mara nyingi unaleta changamoto sana katika ukomavu wa mayai na unasababisha changamoto hiyo pia. Sasa kwa wanaume pia tumesema swala la uzazi ni 50 kwa 50. Jamii nyingi inajua kwamba mwanamke fulani hazai, lakini kumbe tuna asilimia 50 mwanaume anaweza kuwa na changamoto au asilimia 50 mwanamke. Kwa hiyo swala hili linagusa pande zote mbili, kwa mwanamke na mwanaume. Mwanaume pia ana changamoto zake, tutazieleza. Lakini hapo hapo kwa mwanamke wakati mwingine kuna magonjwa naita kama endometriosis, unakuta kwenye mirija kule au ya, kuna ile endometrium, ukuta wa ndani wa kizazi unakuwa zile seli zake zimeenea nje ya pale, kwa hiyo zinakuwa zinaleta pia changamoto, mtu anashindwa kupata ujauzito kwa wakati. Tumegusia kuhusiana pia na mambo ya labda inawezekana akawa amepata trauma au amepata majeraha katika mirija au katika mfuko wa uzazi. Majeraha yale yanapona kwa secondary fibrosis au kwa yanatengeneza makovu, matokeo yake inasababisha changamoto ya upitishaji wa mayai kutoka kwenye ovary huko kwenye kiwanda cha mayai kuja kwenye mfuko wa uzazi. Lakini pamoja na yote hayo, Tumesema kuna chances, kuna nafasi pia kwa mwanaume ambayo inaweza ikasababisha akashindwa kubebesha mimba mwanamke. Mwanaume anaweza kuwa na nguvu kama kawaida, lakini kukawa kuna changamoto. Changamoto ya kwanza ambayo inajitokeza sana tukifanya uchunguzi, tunakuta kuna shida ya mbegu za kiume. Unakuta zile mbegu zinakuwa hana mbegu au ana kiwango kidogo sana cha mbegu mwanaume. Lakini pia huwa kuna changamoto pia ya chromosome. Chromosomes ni seli fulani zinakuwa ni vitu vya kurisi ambavyo unakuwa na shida ya maumbile ya hizo cells, au inaweza ikachangia sehemu kubwa sana kushindwa mtu kumbebesha mimba mwanamke. Sasa kwa sababu hizo chache nilizoeleza, ni vyema kujua nini kifanyike. Sawa, una changamoto ya uzazi, lakini ufanye nini sasa ili uweze kupata mafanikio? Ukienda hospitali mara nyingi kuna mambo ya uchunguzi yanatakiwa, na uchunguzi kama nilivyoeleza katika baadhi ya visababishi vinavyosababisha changamoto ya uzazi, tunapata sasa ufumbuzi wake kwa kupima. Cha kwanza, daktari naamini ataweza kuhitaji kufanya kipimo cha ultrasound kuangalia kwenye kizazi kama kuna uvimbe wote, na kwenye mirija, kwenye mayai huku tumesema kuna uvimbe fulani ambao tunasema polycystic ovarian cyst, ni uvimbe unatokea kwenye ovary, kwenye mayai kule, unaweza kuleta changamoto pia ya uzazi. Kwa hiyo tutapima ili kuweza kujua kama kuna mambo hayo kwa kutumia kipimo cha kwanza hicho ultrasound. Kisha pima hicho ultrasound haina uwezo wa kuangalia mirija kama inapitisha au haipitishi mayai. Kwa hiyo tutafanya kipimo kingine cha mirija. Kile kipimo cha mirija huwa tunapima ili kuweza kujiridhisha kama mayai sawa, mayai yapo lakini yanapita. Na pia ultrasound hiyo hiyo inaweza ikaona pia kuna follicles ambazo ni zinasababisha, zinazalisha mayai kule, ziko kiasi gani, unaweza ukazihesabu ukajua. Na sasa unafanya hicho kipimo cha mirija. Hicho kipimo cha mirija kinaitwa HSG, hysterosalpingography, ambacho inatumika ni x-ray, na kuna dawa fulani inawekwa huku ukeni inasukumwa, akipiga picha ile tunaangalia ile dawa inapita kwenda kwenye mayai au haipiti. Ile kipimo hicho kina muda wake wa kupimwa, sio kwamba kila wakati mtu utakapohitaji kupima utapima. Mara nyingi tunapima ndani ya siku 10 tangu ulivyoanza siku zako, ingawa sasa maamuzi mengine daktari inategemea atakavyoamua, lakini gold standard ni hiyo. Kwa hiyo atafanya kipimo cha mirija kuangalia. Kitu cha tatu ambacho umeshajiridhisha kwamba mirija inapitisha vizuri, ultrasound haionyeshi changamoto yoyote au inaonyesha changamoto, basi hizo changamoto utaziondoa kwanza. Cha tatu na msingi kabisa, na hiyo swala lipo sana kwa wakina mama wengi, atahitaji daktari afanye kipimo cha damu ili kuweza kupima vitu vinaitwa homoni. Homoni ni vichocheo ambavyo vina sehemu kubwa sana ya vina play part, zinafanya mchango mkubwa sana katika swala la uzazi, kwa sababu hizo hizo hormones ndio zinaweza zikasababisha mayai yazalishwe. Hormone hizo hizo zinaweza kusababisha mayai yakomae na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo lazima upime hizo hormone. Baadhi ya hormones pia zikiwa zina changamoto zinasababisha hata uvimbe kujitokeza kwenye kizazi. Kwa hiyo ni vizuri kupima hizo hormones, na hormones ziko nyingi sana. Kwa hiyo daktari ataamua kupima hizo hormones. Mara nyingi zenyewe kuna zingine zinapimwa wakati wote, lakini kuna zingine huwa zina muda wake wa kupima. Baada ya kupima hizo hormones, sasa utakuwa umetoa wigo mkubwa kwa daktari kuweza kukuambia nini kinasababisha ushindwe kupata ujauzito na nini kifanyike ili uweze kufanikisha. Watu wengi wanafanikisha kwa sababu ya mfululizo wa uchunguzi huo. Changamoto kidogo kwenye hormones, gharama ni kubwa dunia nzima. Gharama ni kubwa kwa sababu ni nyingi, Na zinahitaji maandalizi kidogo ya pesa ili uweze kufanikisha uchunguzi huo. Lakini pia tumesema hata wanaume pia wana uchunguzi unapaswa kufanyika. Kwa wanaume uchunguzi pia huwa tunahitaji cha kwanza kufanya hicho kipimo cha mbegu za kiume. Kwenye mbegu za kiume pale kuna mambo mengi, naangalia kiwango cha ile volume au ujazo wa mbegu zinazotoka kwa wakati huo, lakini tunaangalia pia movement, ile mobility, zile mbegu huwa zinakimbia kama samaki. Wakati mwingine kuna mtu mwingine anakuta mbegu ziko zimesimama, zimezubaa. Mwingine anatoa mbegu zimeshakufa. Kwa hiyo vyote hivyo ukipima ile sperm analysis, ni kipimo cha mbegu hizo kitaweza kukuonyesha na mambo mengi yanatibika. Kwa hiyo in case kama daktari atakuja kubaini kwamba kuna tatizo la mbegu, mwingine uzalishaji wa mbegu sio mzuri, atakupa ushauri kuhusu chakula, atakupa ushauri na kuna dawa pia ambazo zinatumika kwa ajili ya kurudisha kiwango kinachotakiwa cha mbegu. Lakini pia kwa mwanaume kuna uchunguzi ambao unaweza ukafanyika wa damu kuangalia kuna hormones ambazo zinasababisha kuzalisha kwa zile mbegu, ama kuna hormone zinaitwa follicle stimulating hormone, lakini kubwa zaidi kuna hormone ambayo inaitwa testosterone ambayo pia atapima. Kwa hiyo kwa mwanaume vipimo sio vingi sana, atapima homoni hizo kama mbili, ataweza kufanya ultrasound pia kuangalia kama kuna uvimbe wote katika sehemu za korodani huko, ataweza kupima hizo mbegu kuona zikoje. Kwa baada ya hapo matibabu ya swala la uzazi inategemea chanzo ulichokibaini. Kwa sababu katika uchunguzi wa damu huko huko kuna baadhi ya watu tunahitaji kupima, kuna kipimo kinaitwa HbA1c, kinakupa ripoti daktari ya miezi mitatu ya sukari ya mgonjwa. Kawaida ikiwa juu, ile kiwango cha HbA1c kikiwa kinavuka kiwango fulani, daktari atabaini kwamba huyu mtu ukomaji mayai mara nyingi yatakuwa hayakomai sawa sawa. Kwa hiyo kuna dawa atakupa, utashangaa hauna kisukari lakini daktari anakupa dawa ya kisukari. Ni kitu cha kawaida kwa sababu inasababisha kushusha ile kiwango cha sukari, itakusababishia pia hata kamwili kidogo kukaa vizuri, kupungua, na mambo yataenda sawa sawa. Kwa hiyo kwa kusema hayo machache, upande wa matibabu inategemea na chanzo. Na matibabu yanatibiwa kwa staili hiyo kwamba umebaini kuna maambukizi, unayatibu, umebaini kuna uvimbe, utafanya operation utoe, au kuna uvimbe zingine ambazo ni uvimbe za maji, wakati mwingine zinatibika tu kwa dawa, tutampa clinics hizo atafuatilia, na baada ya muda wengi tunaona matokeo chanya, anafanikisha anapata ujauzito. Lakini wakati mwingine mbinu hizo unakuta labda wamepima mirija ilishaziba kabisa na hakuna namna ya kufanya hata kwa upasuaji, wakati mwingine unashindikana. Kwa hiyo inahitaji sasa matibabu ya juu kidogo ambayo wanasema upandikizaji. Upandikizaji sasa hivi kuna mfumo wanaita IVF ambayo madaktari wanachukua yai na mbegu ya kiume wanavifanyia huku nje kwenye maabara, na kisha kweli hii mbegu ina nguvu, imeingizwa kwenye yai hili na baadaye inapandikizwa kwenye mfuko wa uzazi na mambo mengine yanaendelea na mtu anafanikisha kupata mtoto. Wengine upandikizaji umekuwa tofauti kabisa kwamba mama labda unapima unakuta hana kizazi. Ukifanya ultrasound unaona kizazi hana, na kwa sababu hana kizazi inahitajika, anahitaji mtoto. Unafanya nini? Kwa hiyo wenzetu walioendelea ni gharama, lakini wanafanya hivyo kwamba anachukua, ila ana yai, hana kizazi lakini mayai yapo. Kwa hiyo madaktari wanachukua mbegu ya kiume, wanachukua yai kwa mama ambaye hana kizazi, Wanavirutubisha huko maabara na wanachukua mama mwingine ambaye sio huyo, wanaenda kupandikiza mbegu na yai la mama wa kwanza linapandikizwa kule, mama anapata ujauzito, anaendelea na ujauzito ule mpaka mwisho. Mwisho wa siku mtoto atakuwa huyu mama, kwa sababu ametoa yai lake na mambo yanaenda vizuri. Lakini hizo ni huduma ambazo ziko katika sayansi ya juu kidogo. Kwa machache hayo, tunakukaribisha katika uchunguzi na usikate tamaa ukaona kwamba matibabu ya ugumba ya uzazi hayawezekani. Yanawezekana, ingawa yanahitaji ufuatiliaji na ushirikiano, kwa sababu tunaona changamoto nyingi kwamba wakina mama ndio wanasukumiwa kwamba wao hawazai, lakini ukija kuchunguza unakuta wakati mwingine mwanaume ana changamoto na vinatibika, vitu vingi vinatibika, wachache kabisa ambao unakuta wanashindwa kufanikisha kwa sababu ya ufuatiliaji. Basi kwa machache hayo, nakaribisha katika huduma. Asante sana.